Kuna kitu kimenigusa sana personal, nafikiri pia hata nikishare na nyinyi kitawagusa sana. Bwana, hii ni post ya Izzo Business, kaposti afu akaandika hivi: vipi wanao wanakucheki? Vipi wanao mnachekiana? Na mimi sitaki kuongea sana, sitaki kujiongelesha ongelesha sana. Nataka umsikilize Izzo Business anasema nini hapa. Alafu wewe utaniambia kwenye comments hapo, kwenye social media. Umeelewa nini? Vipi mnachekiana na mwanao kweli? Vipi simu zikipiga zinakoteka simu kweli? Sikiza Izzo Business anasemaje hapa.
Kwenye process za ukuaji kuna vitu ni ngumu sana ku escape. Kwa mfano, swala la marafiki. Kabla ya kufika umri wa kujitambua, marafiki utakuwa nao wengi sana. Lakini ukishafika umri ambao unaelewa kwamba black ni ipi, white ni ipi, unaweza ukaamua tu kwamba bana, mimi sitaki marafiki. Mimi leo na swali moja. Mnapokuwa marafiki mara nyingi mnakuwa mna ndoto. Mtakutana, mtaongea, kila mtu anakuwa na ndoto zake. Na Mungu alivyokuwa wa ajabu, haiwezekani kwamba wote mkafanikiwa kwa wakati mmoja. Unaona? Kwenye watu sita anaweza kafanikiwa mmoja, wawili, watatu, lakini ni ngumu kwamba wote mkawa mmefanikiwa kwa wakati mmoja, ni ngumu. Sasa mimi swali langu, katika group la marafiki ambao ulikuwa nao, kwa wale ambao wamefanikiwa, ukikumbuka zile ndoto ambazo mlikuwa nazo, vipi wanakucheki? Au ukiwacheki wanakuambia tutakucheki? Au labda niachane nayo yanihusu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.